Yeah. Sikia neno la Bwana. Haleluya. Ukombozi ulupata kutoka msalabani, hukumu zilifutika kwa kufa yeye mtini. Haki umehesabiwa na kuishi kwa imani, lakini bado unachezea neema yenye thamani. Alikuwa mwanadamu akaacha enzi yake, aliwapenda watu hakuthamini maisha yake. Adhabu ya imani yetu ilikuwa juu yake, kwa kupigwa kwake tulipona sisi sote. Yeye alitupenda kwa upendo wa milele, alituombea maisha tusiteseke. Alilia sana kwa ajili ya mimi na wewe, katika hizi zama tuishi kifua mbele na tumtazame alioanzisha imani yetu, na pia yeye aliyotimiza imani yetu. Maana mbele yake ilionekana furaha, alizarau aibu na kustahimili msalaba. Ameketi kuume mkononi mwa Mungu Baba, maana yeye alipo na sisi ndipo tulipo. Yeah, ndipo tulipo. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Kwake hamna upendeleo, kuna damu ya utakaso. Ametupa vipawa ka vyombo vitumikavyo, ametuvisha vyeo, katupenda kupita upeo. Ametubariki kwa baraka za agano. Milima itaondoka, mabonde yataondolewa, lakini wema wake kwako hautakoma. Pia agano lake kwako halitakwisha, maana yeye ni Mungu wa rehema, na pia yeye ni Mungu wa neema. Anakupenda sana, anakujali sana, alishasema kuwa hawezi kuacha yatima. Heri wenye huzuni, maana mtafarijika. Heri wenye rehema, maana mtapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana mtamwona Mungu. Heri wapatanishi, mtaitwa wana Mungu. Tubuni basi, maana ufalme umekaribia. Tuache dhambi ili maisha yawe sawia. Amini basi yale yote aliyokuambia, ili zipate kuja nyakati za kurudishwa. Hey! Ha! Yeah.